Al-Laila TV, elimu ya uhakika.
Naam, ningependa insha Allah wanafunzi wadogo hapa tukae kimya, tutulie. Yanaposomeka maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi sote tukae kimya tuweze kusikiliza insha Allah. Tunawaomba nyote mliokuwa hapa tuheshimu, tuoneshe nidhamu mbele ya viongozi wetu na walimu zetu pia na wageni wetu insha Allah. Wanafunzi tunawaomba utulivu, tuweze kusikia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, insha Allah tunaanza msabaka wetu huru ambao tulitarajia kwa siku nyingi, tuliusubiri kwa muda mrefu, kutoka katika Madrasa Siddiq Abdul Muqtadir. Anakaribishwa insha Allah ili aweze kutufungulia kikao chetu cha leo. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Na jambo la pili insha Allah, na imani sote tunajua ya kuwa huyu ni musabaka wa Qur'ani ambao umeandaliwa na Muam 7, muungano wa maendeleo chini ya madrasa 7. Ningependa insha Allah kumkaribisha ambaye ndiye kiongozi wa huo muungano, Sheikh wetu Hassan Al-Basri.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wa sallallahu shukran shukran. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye anastahili kushukuriwa na kutukuzwa daima, na nikimtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sitokuwa na mengi ya kuongea zaidi, wa ila tunatoa kwanza shukrani ya dhati kwa shekhe wetu al-Habibi ambaye ni Sheikh Abdul Aziz kwa kuweza kutuitika katika wito wetu huu kuja kushirikiana nasi katika mashindano haya ya Qur'an al-Karim. Pia tuna baadhi ya wageni ambao tulikuwa tumewalika, miongoni mwao inshallah wako njiani na wengine labda magharibi na dharura. Na kama mkusanyiko huu utakuwa leo na kesho Jumapili. Leo ni msabaka wa wanafunzi, kesho Allah akitujalia itakuwa ni msabaka wa wamama, ndio utakayekuwa kesho. Na kama mnavyoona hapa, tumeweza kufanya muungano wa madrasa 7. Miongoni mwa hizo madrasa 7 kuna madrasa ya Kinam Rabbul Quran, na kuna madrasa ya Chibitoki An-Nur, na kuna madrasa ya Sharama ambaye ni madrasa Al-Hasan Al-Basri, na kuna madrasa ambayo iko Buterere ambayo ni madrasa As-Siddiq pia, na kuna madrasa zingine ambayo ni madrasa Rahman iko Kamenge kwa ufupi, na kuna ambayo ni madrasa Al-Qadiria kwa jina maarufu ambayo ni Buyenzi. Kwa hiyo hizi ni madrasa ambazo tumeungana ili tufikirie vipi tutaweza kuzikuza vipaji vya wanafunzi wetu kupitia elimu tofauti, sio Qur'ani peke yake, kupitia elimu tofauti. Watasoma vipi ili tuandae vitabu watakaposoma kitabu hichi kimoja, na inshallah ifikie siku moja wawe na vazi limoja na utaratibu mmoja, Hii ndio katika muungano wetu ambao tunakusudia ili tuweze kuyafanya haya. Na leo ndio musabaka wetu wa kwanza ambao tumeuanza hapa. Kwa hiyo inshallah, kama nilivyosema, sitakuwa na mengi sana ya kuongea.
Na hiyo mambo atakuwa ni sijasikia.
Subhanahu wa Ta'ala, na kuzipeleka sala na salamu kwa mwombezi wetu wa siku ya Kiyama, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachukua fursa hii ili kuweza kuzungumzia namnavyo tutaenda katika musabaka wetu au namna ya kukosoa. Musabaka wetu kila mmoja ajue kwamba ni pointi 100. Hizi pointi 100 tutazigawa ifuatavyo. Kwanza kuna kuhifadhi. Kuhifadhi tu kunachukua pointi 60. Pointi 60 za kuhifadhi. Alafu tunahama, tunaingia kwenye tajwidi. Tajwidi itachukua pointi 20. Halafu tutahama kunako kipengele kingine, alwaqfu walibtida, kusimama na kuanza. Vipi pumzi inapokukatalia, utasimama aje? Ile neno inaruhusiwa kusimama au hairuhusiwi kusimama? Na ikiwa kwamba utasimama sehemu ambayo haijaruhusiwa kusimama, utaanza vipi? Hii pia itachukua pointi 15. Alafu tunamalizia na sauti. Sauti yako vipi inavyowafurahisha watu, kwa sababu sauti ni kitu ambacho kinahitajika sana katika Qur'an. Rasul alayhi salatu wasalam ameyazungumzia hayo, man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minni, yule ambaye asiyependezesha sauti yake katika Qur'ani si pamoja na sisi. Kwa hiyo sauti pia itachukua pointi 5. Kwa hiyo tunakwenda hivi. Kwa hiyo ataposoma inawezekana akakwama. Akikwama tunamgongea. Tukimgongea tunamtoa pointi 1. Akikwama tu tukimgongea pointi 1. Akijikumbusha, alhamdulillah. Akikwama tena tunamgongea pointi 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم
Tusomee Suratu Duha. Suratu Duha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا.
Haya, asante, asante, asante.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى. والنهار إذا تجلى. وما خلق الذكر والأنثى. إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Atakayeshika nafasi. Atakayeshika nafasi, njooni huku aweze kuchagua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah ya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Subiri kwanza, rindira gato.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sembugare.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Abdul
Ya Rabbana, ya Rabbana.
Shukran, shukran, inshallah. Takbir. Karibu chague swali. Hapo sasa. Haya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر.
Rudi tena, walfajri.
والفجر وليال عشر والشفع.
Walaya, rudi pale, walaya.
وليال عشر، وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد.
ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك من استغنى.
Naam, tunashika nafasi ya
النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك
Taala wattaqau, na wakamcha Allah tabaraka wa taala, Allah anawapatia zawadi ya kusema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, hakika Allah tabaraka wa taala angewafungulia baraka zake za mbinguni na pia na za ardhini. Anasema wa kuntu hafidhtu hadhihi al-aya, na nimekuwa nimeihifadhi hii aya vizuri, illa wa kuntu ukarriruha, na nilikuwa nikiikariri mara kwa mara nikirejelea, illa annaha hadhihi almarra hazzatni, illa katika hii mara anasema hii aya ilinipiga katika moyo ikaniingia mpaka nikatoka kwenye duka nikasikia ya kwamba furaha ya kwenye mali, furaha ya kwenye afya, nikasikia Allah tabaraka wa taala ananiingizia zile baraka ambazo alizowaahidi wale ambao watakaomcha na kumwamini. Na katika huu mwezi, ndugu zangu Waislamu, katika na kusudio ya mwezi wa Ramadhani ni kuweza kupata uchamungu. Vipi usipate wewe uchamungu ili ufikie katika baraka zake Allah tabaraka wa taala? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhani kama jinsi walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili muweze kupata uchamungu. Malengo ni kupata uchamungu. Liahamiyati taqwa awsa Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, katika uzito wa uchamungu, katika uzito wa kumcha Allah tabaraka wa taala, Allah akamuhusia mtume wake aweze kumcha, khairu makhluqin wa afdalul mursalin, mbora wa viumbe na mbora wa manabii. Allah tabaraka wa taala anamwambia ya ayuha nabii ittaqillah, ewe nabii wa Allah mche Allah tabaraka wa taala. Wa ausa biha ummahatil mu'minin, na Allah tabaraka wa taala akawahusia wamama wa waumini wake wa mtume, ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisai in ittaqaytun, enyi wake wa mtume hamtokuwa sawa sawa na wanawake wengine, in ittaqaytun, mkimcha Allah tabaraka wa taala. Wa hiya alwasiyatu allati awsa biha almu'minin, na usia ambao Allah tabaraka wa taala aliwahusia waaminifu akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Allah tabaraka wa taala. Katika miujiza ya Qur'an, ndugu yangu Muislamu, Allah tabaraka wa taala anakusanya usia mitatu katika sura moja. Allah anawasifu pia wacha Mungu akisema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wakijitolea mali zao fi sarrai wadh-dharra, katika wakati wa siri na wakati wa dhahir, walkadhimina alghaidha, na wanaziwia hasira zao, walafina anin nas, na wanawasamehe watu. Ndugu yangu Muislamu, katika mwezi wa Ramadhani maksudio yake ni kuupata uchamungu, na ukiupata uchamungu lazima upate hii sifa ya kuweza kuwasamehe watu, na wachamungu pia ndio vipenzi vyake Allah tabaraka wa taala. Anasema hiyo ayo Allah tabaraka wa taala, alladhina amanu wa kanu yattaqun, vipenzi vya Allah tabaraka wa taala.
Wenye sifa mbili, alladhina amanu, ni wale ambao waliomwamini Allah, wa kanu yattaqun, kisha wakawa wanamcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala anahakikisha ya kwamba wacha Mungu ndio wanaisoma Qur'ani kwa kuelewa, bitadabbur, kwa kuielewa. Allah tabaraka wa taala anasema, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa waja ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Vipi unataka uisome Qur'ani kwa kuielewa hali ya kuwa na wewe sio mcha Mungu? Unasoma Qur'ani tu, na makusudio ya Qur'ani ni kuisoma na kuielewa pia. Yuqalu li sahibi alquran, siku hiyo ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atamwambia yule ambaye alikuwa akisoma Qur'ani katika hii dunia, waqra kama kunta turattilu fi dunya, soma katika hii siku ya Kiyama, siku ambayo mambo ni mazito, siku ambayo mja atakosa nafasi ambapo atakapotoa amali moja tu. Allah tabaraka wa taala anamwambia soma kama jinsi ulikuwa ukisoma Qur'ani katika dunia, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'u biha, soma, hakika daraja yako katika hii pepo itaishia katika aya ambayo itakayoishia. Allahu Akbar! Yule ambaye alihifadhi Suratul Baqara anasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 200 takriban na makumi nane na sita, anapata daraja hizo zote. Ndugu yangu Muislamu, vipi unataka uhifadhi Qur'an kul huwallahu tu, una daraja yako itakuwa ni ndogo sana. Kumbe ni jukumu letu kuweza kupambana na kuweza kuisoma Qur'ani na kuielewa. Hadithi hiyo alipokea Tirmidhi. Al-Qur'an kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wa fadluhu ala sairi al-kalami ka fadlillahi ala khalqi, na fadhila za Qur'ani ni kama vile ubora wa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake. Mcha Mungu ndugu yangu Muislamu ana faida nyingi. Allah anakupatia riziki, Allah anakubali matendo yako kama jinsi alivyosema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah tabaraka wa taala anapokea vitendo vya wacha Mungu. Tosheke na haya, siku nyingine tukipata fursa tutakumbushana mangine. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala afsahil fusaha wa sayyidil bulagha sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi al-atqiya walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس، إن الأبرار يشربون من كأس كان، من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله، بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا، على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله، لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Takbir.
مناع للخير معتد أثيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا طاغين. إنا كنا ظالمين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا طاغين. إنا كنا ظالمين. فأقبل
Baada ya kumsikiliza binti wetu, Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri. Tunaendelea na atakayeshika nafasi ya tatu, na ndiye ambaye atakayetumalizia. Karibu ili uweze kuchagua insha Allah. Karibu. Naam. Tazama hapo, unaweza kuchagua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Atukuzwe Allah subhanahu subhana, kadhalika sala na salam zimwelekee wa mwisho wa mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ni kwamba kama mlivyoona burudani yetu kuanzia mwanzoni na mpaka tulipoweza kuhitimisha, mashaallah tabarakallah, au ndio vijana wetu ambao waliweza kujaliwa kusoma kwa siku ya leo. Lakini kesho tunasema kwamba ni moto hiyo ngoma kwa kauli ya Kirundi hivyo. Kesho mama atakuwa ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
TV, elimu ya uhakika.